Asante kwa kubaki nasi na karibu tena katika mwendelezo wa taarifa yetu ya habari. Mimi ni Abubakar Harith na hii ni awamu yetu ya pili. Na sasa tuanzie pale Dar es Salaam ambapo serikali imesema inaendelea kuunganisha huduma za usafiri na usafirishaji nchini ili kuifanya Tanzania kuwa kitovu muhimu katika sekta hiyo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na kuendelea kuchochea uchumi wa taifa. Mwandishi wetu Bernard Mbonda anaripoti kamili.
Si tu kujenga miundombinu pekee, tunataka kujenga mfumo mmoja wa usafiri uliounganishwa ambapo reli, barabara, bandari, viwanja vya ndege na usafiri wa majini vinafanya kazi kwa ufanisi.
Kauli imetolewa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa wakati akifungua kongamano la nne la kimataifa la usafiri, usafirishaji na menejimenti unaofanyika kwa siku mbili jijini Dar es Salaam. Amesema lengo la serikali kujenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kuhakikisha sekta hii inazalisha fursa za kiuchumi kwa Watanzania.
Kujenga miundombinu peke yake kama nilivyosema haitoshi. Tunapaswa kuhakikisha miundombinu hiyo inafanya kazi kwa ufanisi, inapunguza gharama za usafirishaji, inapunguza muda wa mizigo kufika sokoni na inaboresha usalama na huduma kwa wananchi wetu wanaotumia usafiri hapa nchini. Thamani halisi ya miundombinu ni fursa ya kiuchumi zinazozalishwa. Naweza kujenga miundombinu nyingi, lakini bila kuzalisha fursa za uchumi haina maana.
Wake mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, ambao ni waandaji wa kongamano hilo, anasema mada 16 zitawasilishwa katika kongamano hilo.
Kongamano la mwaka huu lina mada kubwa au kuu ambayo inazungumzia toward smart green integrated and resilient transport logistics for seamless connectivity and trade facilitation. Tunatamani usafiri uwe usafiri janja, yani usafiri janja unaotumia teknolojia, lakini uwe ni usafiri pia unaoangalia mazingira. Halafu tunatamani huu usafiri uwe una muunganiko.
Bernard Mbonda, ZBC.
Umoja wa Watu wenye Ulemavu Zanzibar UWZ.